Gazeti la Mtanzania la leo, kama yalivyo magazeti mengi hii leo, habari ni ile kuhusiana na RC wa Dar es Salaam Makonda atua kanisani kuzuia mnada wa makontena, asema atakayenunua atalaaniwa na Mungu, arusha kombora TRA, ahoji jina lake, asema kama hawalipendi waliondoe kwenye makontena.
Eh, ndio.
Sasa hii nafikiri unakumbuka makontena ya vile samani zile ambazo yeye aliziomba samani za ofisi
Ndio. Mm.
Kwa ajili ya walimu.
walimu aliomba kwa wale Watanzania wanaoishi nje hasa Marekani.
Mm. Nje ya nchi.
Sasa na hii sio yeye tu, hii hata walimu pia wanatakiwa nao waungane naye kuomba haya makontena asipigwe mnada. Hii ni vifaa vya ofisi vya walimu, amepigana.
Yeye amepigana kwa ajili yao.
Sasa na mimi naongezea hapo hapo, na mimi pia naingia kwenye sala, haya makontena haya wanaoyanadi
Eh.
Atakayeyanunua.
wakwame.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa onyo kwa mtu atakayenunua makontena yake 20 yaliyo bandarini kwa kuwa atalaniwa yeye na uzao wake. Juzi makontena hayo 20 yenye samani za ndani kama vile meza, viti na mbao za kufundishia yalikosa wanunuzi katika mnada kutokana na watu wengi kushindwa kufikia bei iliyotajwa. Makontena hayo na mali nyingine yanapigwa mnada kutokana na kushindwa kulipiwa kodi katika Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Makonda akizungumza na Mwananchi kwa simu alisema jana alishiriki ibada mjini Ngara mkoani Kagera kuhakikisha makontena hayo hayapati wateja kwa kuwa anaamini Mungu alimpa kwa ajili ya walimu wa mkoa wa Dar es Salaam. Makonda anasema, jana nimekwenda katika ibada ya Jumapili katika kanisa la Anglikana mjini Ngara. Nimefanya ibada maalumu kuhakikisha makontena hayo hayapati wateja kwa kuwa naamini Mungu alinipa kwa ajili ya walimu wa mkoa wangu. Makonda alisema pia kupatikana kwa samani hizo ni jitihada zake binafsi za kuboresha mazingira ya kufanyia kazi kwa walimu, ikiwa ni kumuunga mkono Rais John Magufuli aliyeamua kutoa elimu bure kwa Watanzania na hasa watoto wa maskini. Makonda anasema Rais alitambua umuhimu wa elimu, ndio maana kama msaidizi wake sikuona sababu ya kukaa kimya wakati mazingira ya walimu si rafiki na kusubiri kuwalaumu pale watoto wanapofeli bila kufanyia kazi changamoto zao. Makonda anaendelea kusema, baada ya kuona jitihada za rais katika sekta ya elimu kwa kutoa elimu bure, nami nikawaza kama msaidizi wake nafanya nini ili kumuunga mkono kazi nzuri anayoifanya rais. Makonda anaendelea kusema, ndipo Mungu aliweka wazo lake ndani ya moyo wangu juu ya ujenzi wa ofisi za walimu kama sehemu ya kuboresha mazingira yao. Kwa utukufu wake Mungu akaandaa watu kuchangia tena kutoka nje na ndani ya nchi. Makonda pia alisema nchi ya China imejenga ofisi huku Watanzania wanaoishi Marekani wakimpatia samani za walimu ambazo zipo kwenye makontena zaidi ya 20 yaliyokwama yakidaiwa kodi bandarini. Makonda anasema wananchi na vyombo vya habari wamejitolea na kuendelea kuhamasisha, huku walimu wakichangia kama sehemu ya kujikomboa. Leo mamlaka ya mapato TRA wameamua kuuza samani za walimu kwa wamiliki wa kumbi za starehe ili walimu waendelee kugombania madawati na vyoo na wanafunzi. Makonda alisema pia namnukuu, na kuhakikishia atakayenunua hivi vifaa vya walimu amelaaniwa yeye na uzao wake na kamwe hatafanikiwa katika maisha yake. Na asema haya nikiwa na uhakika kwa kuwa vya madhabahuni havichezewi. Hivi ni vifaa kwa ajili ya walimu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mungu hakunipa kwa ajili ya baa wala kumbi za starehe.